Anna Peter, mimi ni mkurugenzi wa Anna Collection na mwanzilishi wa shindano hili la Luckiest Bride 2020. Idea kama nilivyosema ilianza kama challenge tu, nikawa na give away gauni la wedding dress tu kwa mabibi harusi wangu, lakini baadaye nikaangalia mbona kama kunakuwa na upungufu sehemu nyingine kama picha, makeup na vitu vingine. Kwa hiyo nikawa na invite sponsors wengine ili waweze kusupport ili bibi harusi tutakayempata aweze kuwa na vitu vyote ambavyo vinakuwa na complete package.
Adhma kubwa ni kueleza juu ya Luckiest Bride. Luckiest Bride ni giveaway challenge tunataka kutoa kwa jamii. Kwa hiyo sponsors mbalimbali wamekuja pamoja ili kuweza kuwasaidia watu ambao wanakwenda kufanya harusi. Kwa nini tumeamua kufanya hivi? Baada ya gonjwa hili la COVID-19 tumeona kwamba budget nyingi za harusi zimetetereka, lakini tukaona hapana, harusi ni jambo jema. Kwa nini sisi wenyewe tunaofanya kila siku tunahudumia watu tusiwafanyie kitu ambacho kitaweza kuwasaidia? Kwa hiyo ndo tukaja na hii idea ya Luckiest Bride 2020. Lakini kutokana na supporters wamekuwa wengi, itakuwa ni kitu endelevu. Kwa hiyo mpaka sasa bajeti yetu ni zaidi ya milioni 11. Kwa hiyo atapatikana mshindi mmoja ambaye ndo atatunukiwa hii zawadi.
Ninaitwa Susan, VK Designs. Mimi ni mdhamini wa nguo za harusi kwa bibi harusi kuanzia send off mpaka harusi. Kama alivyosema Naman, shindano lilianzia Instagram, lakini kulikuwa na vigezo na masharti ambavyo vilikuwa vinazingatiwa ili kuweza kupata mshindi wetu. Na moja ya vigezo ilikuwa kwamba kwanza lazima bibi harusi awe yuko hapa Dar es Salaam, kwa sababu mwanzo tumesema tuta target mabibi harusi wa hapa Dar. Lakini pia tuliweka time frame kwamba ni lazima bibi harusi harusi yake iwe walau mwezi wa 7 au wa 8 ili kuweza kujipa muda wa kufanya hii challenge na kufanya maandalizi ambayo yawe perfect. Kwa hiyo hivyo ndio vilikuwa ni vigezo haswa, kwamba mbali na kwamba kuna kupiga kura, mbali na kwamba kuna kushiriki, lakini ilikuwa ni lazima bibi harusi awe Dar es Salaam, lakini pia ilikuwa ni lazima harusi yake iwe inafanyia Dar es Salaam, maana unaweza kuwa Dar es Salaam lakini harusi yako inafanyikia mkoani. Kwamba ni lazima iwe harusi ya hapa, lakini pia ni lazima uwe ni bibi harusi wa mwezi wa 7 au wa 8.
Kwa jina naitwa Six Lango, ni mpiga picha maarufu na bora hapa Tanzania na East Africa, na ni award winning mpiga picha bora, na ni mojawapo ya watu ambao tunafanya hii Luckiest Bride. Na hii idea ilianza kama anavyosema Vido, alileta Ana. Idea hii ililetwa kwa sababu ya kufanya giveaway to the society. Kwa sababu mimi ni mpiga picha mkubwa, lakini nishafanya harusi nyingi na sijawahi kutoa chochote kwa jamii. Kwa hiyo idea ilianzia kwenye kwamba watu wana pandemic, swala ambalo limeumisha uchumi kwa kila mmoja, sisi vendors pamoja hata na maharusi wetu. Kwa hiyo tulitoa giveaway kwa sababu leo bwana harusi anaweza akashindwa kukodi hata ukumbi au atashindwa kumlipa hata mpiga picha, lakini akisaidiwa mpiga picha mzuri katika harusi yake, maana yake that's why ikaja Luckiest Bride, yani bi harusi anapata bahati ya kupunguziwa hiyo cost. Kwa hiyo lengo kuu ni kurudisha kwa jamii kwa kitu ambacho tunakifanya, ndio ilikuwa lengo kuu. That's why tumetafuta Luckiest Bride, tumefanya the challenge, na maharusi wetu ambao atashinda, huyu atashinda atanufaika kupata giveaway kila eneo. Kwa hiyo itamsaidia ile cost ambayo alikuwa anaweza azidi kuichanga kwenye michango iwe imempunguzia afueni, kwa sababu kila anayemwambia mchango anamwambia mchango hujatimia kwa sababu hali ya pandemic imemcost. Kwa hiyo 11 million ambayo sisi tunatoa ambayo ni thamani ya kazi zetu ndio inasababisha yeye kupunguziwa cost, lakini anafanya harusi ya kipekee, kwa sababu kama angekuwa watu hawajapitia pandemic angeweza kufikia ndoto ya harusi yake, lakini labda kunitafuta mimi, kunitafuta Ana, kutafuta wenzangu wote hapa, lakini inashindikana kwa sababu hela haijatimia. Lakini sisi tumwambie shiriki shindano, tukupate ufanye hizo challenge za Insta challenge, uwe Luckiest Bride, imadi uweze kupata hiyo afueni ya maisha ambayo itaweza na sisi tutakuwa tumeweza jamii kutambua uwepo wetu kama vendors wa harusi. Top 5 tushaipata, manake tulikuwa tuna wish tuweze kufanya event ya kumtangaza mshindi, lakini bado kamati yetu inaendelea kuangalia namna moja nyingine tutaweza kufanya, kwa sababu kama unavyojua pandemic hii haijaafect tu maharusi, imeaffect kila mmoja, affect media, imeaffect sisi wenyewe kiuchumi. Kwa Kwa hiyo kufanya event tunaliangalia kwa jicho la tatu, lakini katika maharusi wetu tutafanya hatua ya mwisho wapige kura wananchi wote ili tuweze kupata mshindi wetu wa harusi, kwa sababu sisi wenyewe tayari tuna hicho kitu ambacho tutatoa. Na event kuu kabisa itakuwa ndio siku yenyewe ya event ya harusi, ambayo media zote tutazialika kama zitaweza kuchukua baadhi ya matukio yataendelea kwenye harusi ya Luckiest Bride. Kwa ni mshindi mwenyewe, yani itakuwa mshindi mwenyewe harusi, pamoja na hiyo tarehe 20 tutamtangaza mshindi. Yani tarehe 20 tunatangaza mshindi. Huyo mshindi, kumbukeni kwamba Luckiest Bride ni tumechagua maharusi wa mwezi wa 7 na wa 8. Kwa hiyo harusi yetu sisi hatujajua ni nani na harusi yake itakuwa ni mwezi gani. Maana yake tutatangaza tu mshindi tarehe 20, lakini bado tutakuwa tuna event ya mwisho ambayo ndio hapo tunafanya kazi husika.
An online challenge. Kwa mwanzo ilikuwa tunatumia kura zile za wale mashabiki wa hawa mabibi harusi, lakini tunavyozidi kwenda, kwa sababu pia ni tunahitaji mwonekano, tunahitaji ushawishi, tunahitaji uaminifu. Kwa hivyo pia vilikuja kuwa vigezo wakati wa kujudge challenge yetu. Kwa ukiacha kura, kuna vigezo ambavyo pia sponsors ama judges wameviangalia katika kupata mshindi ambaye ni bora zaidi. Kwa hiyo leo jioni tutatoa angalizo ambalo ni namna sahihi ito hapa kamati yetu wajue ni mtu gani ambaye anastahili kutokana na hivyo vigezo ambavyo tumevitaja. Kulikuwa na muonekano, kuna uaminifu, kuna confidence, kuna visibility na pia kuna kura. Kwa hiyo hivyo ndo vigezo vyetu. Kuhusu event ya tarehe 20 siku ya Jumamosi inafanyikia Trivia Garden House Mikocheni, na event hii ni mahususi kwa ajili ya kumtangaza mshindi wa kwanza na washindi wengine na kutoa baadhi ya zawadi kwa washiriki wengine na kwa mshindi wa kwanza, kwa sababu mshindi wa kwanza yeye ndo anapata full package zawadi kutoka kwa wadhamini wote. Kuna baadhi ya zawadi anaweza akapewa pale pale, lakini kuna baadhi ya zawadi ni huduma, kwa hiyo hawezi kupewa pale, lakini atapewa coupons, atapewa kama hati or something kwamba tayari wewe ni mshindi, so you can work with us kwa namna hii, namna hii na namna hii. Lakini washiriki wengine pia wanapata nafasi ya kupata discounts na watapewa coupons, na kuna wanakamati ambao wao wanatoa zawadi kwa washindi wengine. Yani ile ni kuna mshindi wa pili atapewa zawadi na huyu na huyu na huyu in that way. Kwa siku ya tarehe 20 ndio tutafanya hivyo. Siku ya tarehe 20 activities zetu zitaanza saa 3 asubuhi ambapo kutakuwa na maonesho ya bidhaa mbalimbali na demonstration ya huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na sponsors wote. Kwa hiyo it's a walk-in event, hakuna kiingilio wala hakuna mwaliko aina yoyote. Kwa mtu yoyote ambaye ni mdau au mpenzi wa mambo ya harusi na mambo mazuri mazuri na mabibi harusi na mabwana harusi watarajiwa, hii ni sehemu ya kuwepo siku ya tarehe 20 kuanzia saa 3 mpaka saa 10 jioni. Baada ya hapo kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 5 kutakuwa na dinner, kutakuwa na hiyo kumtangaza mshindi na drinks and music na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watakaokuja asubuhi watapewa mwongozo wa jinsi ya kuattend event ya jioni. Lakini mostly for now ni kwamba kutakuwa na sponsors, mabibi harusi wetu, wadau wao, wale watakao partners wao, sponsors wao, marafiki zao, wanao ambao tuseme wadau wao in general. Lakini pia tuna call in kwa mtu yoyote ambaye ni mdau mpenzi ambaye yuko interested na mambo ya harusi, ni mtarajiwa na nini, anaweza aka attend event hii pia. Kwa ni hayo.